Anza na taarifa kwamba shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu, ambapo wapiga kura wachache walijitokeza kushiriki kwenye zoezi hilo. Ni uchaguzi ambao ulifanyika kwa njia ya kipekee huku kampeni na mikutano ya kisiasa ikifutiliwa mbali na IEBC ikilazimika kuandaa uchaguzi ikizingatia kanuni za COVID-19 na huku matokeo yakitarajiwa kuanzia kumiminika wakati wowote. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatathmini uchaguzi ulivyofanyika huko Juja.
Ni siku ya kutifua kivumbi katika eneo bunge la Juja, ila kivumbi hicho kilikuwa tu cha kiasi cha haja. Vituo vikifungwa kwa wakati wa kura kuanza kuhesabiwa bila visa vya utovu wa nidhamu ya uchaguzi. Wagombea 11 wakisubiri kujua hatma yao.
The voter turnout still it's not very good, but people are still trickling in.
Nimeona kwamba usalama umeimarishwa kabisa.
Tofauti na chaguzi zingine, suala la msambao wa virusi vya korona katika maeneo ya kupigia kura lilikuwa hai. Kulingana na Wizara ya Afya, kaunti za Kiambu na Kisii ambako chaguzi hizo zimefanyika hazijapata chanjo ya kutosha, kumaanisha hatari ya maambukizi ya virusi vya korona bado ipo juu. Katika kituo cha Toll eneo bunge la Juja, IEBC na maafisa wa polisi walilazimika kuhakikisha kuwa foleni hazipo na waliojitokeza kupiga kura wanasimama kando kando.
There are various changes that we have observed today as we were casting our votes because of the COVID-19 pandemic.
Pitapita zetu zilitufikisha katika shule ya msingi ya JKUAT. Dakika chache baadaye, hapa kanuni za COVID-19 zilikuwa zikizingatiwa zaidi. Kituo chenye wapiga kura 7,200 kikiwa na wataalamu wenye vipima joto na kila mpiga kura akipima nyuzi joto kwanza kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Hatua ya pili ni kuosha mikono kwa sabuni na maji kwa dakika kadhaa. IEBC haina haraka. Afya hapa imepewa kipaumbele. Mpiga kura mmoja katika kituo cha St Francis Kalimoni hakupata fursa ya kuingia kwenye kituo baada ya kugunduliwa kuwa hakuwa ameosha mikono yake. Pita pita zaidi kwenye vituo vya kupigia kura, tulikumbana na kituo cha Theta eneo la Murera karibu na reli ya Ruiru, kituo hiki kikiwa chini ya miti. Ili kupunguza msambao wa virusi vya COVID-19 katika chaguzi ndogo ambazo tume ya uchaguzi nchini IEBC imeandaa, tume hiyo imeandaa chaguzi zingine kwenye sehemu wazi ili kuhakikisha kwamba wapiga kura wapo salama. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kutoka kituo cha Theta, kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Juja.